Ya barabara ifunguliwe, barabara ifunguliwe, barabara ifunguliwe.
One term. Kapsabet Ward MCA. One term.
Kikole kim kochorse eng Nairobi. Kikirchir. Kero meet nikikosomo. Kong'ete tomoteleli angot eng korenyu yun. Alechini kaikai toretech ichobwech orani.
I think kikosi yote ni maneno ya majani chai, si ndio? Ndio shamba ya majani chai.
Kang'et chito kakibo kapchi mokornondit o.
Inhali watu wote ambao mashamba yao yanakuza hii njia wamekubali ya kwamba njia iweze kupanuliwa. Shida yenye tuko nayo mahali hapa ni kwamba sisi ni watu wa kuchuna chai, wamama wako hapa kuanzia huko chini hadi huko juu. By the time unatoka ujuni kwenda huko juu, gari zitakuwa zimepita, wamama wamekuwa wameumia kwa sababu kama ni wajawazito. Juzi tulipoteza mzee hapa kwa ajili ya hii njia. Hii njia wakati inaponyesha hakuna mahali unaweza pita. Hata unapoangalia kwa wakati huu, gari ikikutana na mtu hakuna mahali unaingia, na ni mwanadamu na gari. So kile kitu tunalilia hapa ni kwamba hii njia iweze kufunguliwa, na sisi kama wakaji wa hapa tumekubali. Serikali haina pesa, so what we want is just to send a surveyor so that surveyor atupimie njia na akisha pima we take the necessary action. Sisi hatutaki kuingilia shamba ya mtu wala mali ya mtu. Ile kitu tunataka watutumie the legal surveyors, watupimie shamba, wasiseme sisi tumeleta masurveyor ambayo sisi tumeonga ama nini. Tunataka tu serikali watuletee masurveyor, wakitupimia njia, we support ourselves by making the road to be passable. Malilio yetu ni kwamba wasipofungua njia in the next 14 days, tumefuata hiyo legal procedure and we should follow, tutafuata tena hiyo procedure mara ya pili. Na wasipofungua in the next 14 days, we are going to streets sisi wenyewe tupate governor atuambie ni kwa nini. We need to help ourselves. Kama serikali haina pesa, we work by our own. So that is it.
Kwa hivyo tunataka haki ya raia, tunataka barabara ipanuliwe, si kwamba mtu alijenga choo ama kuna majani chai ambayo iko kwa barabara, na si shamba lako mzee. Utuachie shamba yetu, barabara ipanuliwe, wakaaji wa hapa wapate kufika town ama kufika mahali wanaenda.
But tunataka barabara. Nikaenda kwa Lands, that was last week. Nikaenda kwa Lands, nikaambiwa niende kwa Madam Chief. Nikaenda kwa Madam Chief, nikaandikiwa barua. Barua iliandika, niko nazo hapa. Iliandikwa kwa encroachment of this road, Kapkonoin Road. Nikaleta barua kwa chief. Nikaleta barua kutoka kwa chief, nikapelekea land registrar Kapsabet Ward. Aka receive, akasema sign and forwarded to county government for action. Surveyors. Nikapelekea surveyor. Surveyor akaniandikia barua, nikaenda nikapelekea chief. Hiyo barua yenye ameandika na wakaandika hiyo barabara ilikuwa kufanywa lini, kutolewa on Friday juzi. Tulikuwa hapa hivi, tulikuwa supposed kutoa hiyo barabara.
The same day enye barua imetoka, simu zikakuja. Tukiwa na Madam Chief tumekaa hapo hivyo, masimu zimekuja za wanathreateniwa, wanaambiwa huyu jamaa amepita wapi mpaka hizi madocuments zote zimeenda through. Huyu jamaa amepita wapi? Hiyo barabara haiundwi. Sisi ndo ni wenye Nandi. Mimi nikauliza Madam Chief, kwa nini huyu jamaa tuambie power belongs to the people? We are the persons who are being taxed for them to be in that office. Kwa nini mtu tumeenda to an extent tunatoa pesa yetu ya kuunda hii barabara, lakini yeye ameenda ameblock, ana block kama nani?
Tunaomba serikali, tafadhali, tunaomba kwa unyenyekevu, mkuje mtusaidie. Kama kuna watu wako na pesa, sisi wanyonge hatuna pesa ya kuweza kubishana na wao. Ndio tumejitolea ya kwamba tunakuja kama sisi wanakijiji wenye tunapitia hii barabara na wenye tuko na shida kwa hii barabara, ndio tumeomba ya kwamba watufungulie. Tafadhali gavana, kama unatusikia mahali huko, tafadhali tunakuomba utusikie, utusaidie kabisa, utufungulie hii barabara, sababu tumekuwa na shida.
Hata ukipata mgonjwa, hii njia haiwezi pita, gari haiwezi pita, pikipiki haiwezi pita. Wakikutana na gari wanagongana. Sasa tunaomba hii njia watengeneze hii njia, waunde hii njia.